Feki ni feki tu, haturuhusu viuatilifu feki hapa nchini. Kwa hiyo nimewaelekeza TPRI wajiimarishe zaidi katika kudhibiti masuala ya viuatilifu feki, na nimewaelekeza wafanye operation kote nchini na kuhakikisha vile viuatilifu feki ambavyo viko nchini vinaondoka kwa mujibu wa sheria kurudi vilikotoka, na tunasafisha, na tayari tumeshawaelekeza waje na mkakati wa namna ya kutokana na kuendelea kuwa na viuatilifu feki nchini. Kwa hiyo mkurugenzi wa TPRI na timu yake wanaandaa mkakati, utakuja wizarani, na sisi wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine na taasisi ndani ya serikali tuangalie vile viuatilifu ambavyo vilikuwa vinaingia kwenye mipaka ya kupitia njia za panya tudhibiti, lakini tuwe tuna mkakati wa pamoja kama nchi wa kuhakikisha viuatilifu vinavyoingia nchini vinapitia TPRI na TPRI inasimamia sheria na kanuni zilizowekwa kwa kuwalinda wakulima wetu. Lakini pia kwenye viuatilifu kuna changamoto na malalamiko ya kiuatilifu cha salfa kwenye korosho. Nimwelekeza TPRI ule mzigo ambao uko Lindi na Mtwara wa salfa kwa mwingizaji ambaye amelalamikiwa, basi sample zirudishwe hapa TPRI zipimwe na sisi tupate taarifa ya matokeo. Hivi ndivyo tunaweza tukashughulika na malalamiko ya kwamba salfa iliyopo ya korosho ni feki. Sasa kwa sababu tuna taasisi ambayo kazi yake ni kudhibiti viuatilifu vilivyoingia, kwanza tumeuliza viuatilifu hivi vya salfa vilivyoingia, ina maana walichukua sample. Sasa ule mzigo unaolalamikiwa, namna ya kutatua hii sintofahamu ni kuchukua sample ya huyo mzigo ikaja hapa TPRI ikapimwa, alafu matokeo yake wakashare na sisi kwa ajili ya kuchukua hatua zitakazofuata. Ni hili swala la zana ndogo ndogo za kilimo. Hapa tumeona vifaa vya kupulizia mazao kwa kutumia viwadudu, na sisi kuna teknolojia ya Poland ambayo wao wamejikita katika hii teknolojia kutengeneza zana ndogo ndogo kwa kumsaidia mkulima wakati analima na kupanda. Sasa sisi serikali tunataka tumsaidie mkulima wa Tanzania wakati yuko shambani analima na kupanda, atumie muda mdogo lakini aweze kupanda eneo kubwa zaidi. Tukifanya hivyo, mkulima badala ya kukaa shambani saa 12 mchana anaenda kula, anarudi shambani anafanya kazi mpaka giza inakuja, tutakuwa tumemsaidia mkulima anatumia muda mchache shambani kwa kutumia hizi zana ndogo ndogo za kulima na kupandia ili aweze kwenda na kuendelea na majukumu mengine. Lakini pia wakati wa kupulizia, hivi vifaa kwa sasa vipo katika mfumo wa soko huria, ni jambo zuri, lakini tunaangalia pia mkulima anapata vifaa hivi vya kunyunyizia kwa bei gani. Kuna swala la unafuu. Sasa teknolojia ya Poland tukikaa na wataalamu na tutakaa, tunaandaa mkutano ambao tutakaa na taasisi mbalimbali kuitizama. Serikali tukiona hivi vifaa vya kupulizia vi madhubuti na vya bei nafuu, basi tutaangalia namna ya kuhakikisha mkulima ana vifaa hivi vinapatikana kwa bei nafuu na kwa wingi nchini, kwa sababu tija, tukizungumzia tija tunazungumzia mkulima anapata mbegu ina ubora kiasi gani kupambana na wadudu ili mkulima aweze kutumia hii mbegu kuzalisha zaidi. Lakini wakati wa kupulizia, ubora wa dawa ile ya kuua wadudu ikoje? Na ndio maana nimekuja hapa TPRI kuangalia wanasimamiaje kuhakikisha tunapata viwadudu ambavyo vinafaa kwa wakulima wetu. Lakini pia zana teknolojia hizi hizi hata wakati wa kuvuna kuna teknolojia zana ndogo ndogo ambazo mkulima anaweza akatumia muda mchache shambani akavuna mzigo mkubwa. Vyote hivyo tunaviangalia kwa pamoja kama serikali na kuangalia namna tunavyoweza kuwa na programs zitakazomsaidia mkulima kuwa na kilimo cha tija ambacho kitamsaidia anatumia muda mchache, nguvu kidogo, lakini uzalishaji mkubwa. Na tukifanya hivyo malengo ya serikali na nchi yetu ya kuhakikisha tunapata kilimo cha tija, tunakuwa tuna malighafi ya mazao ya kutosha kwa ajili ya usalama wa chakula wa kaya zetu, lakini ziada inakuwa ni biashara ya wakulima wetu. Tunafungamanisha kilimo na viwanda na nchi inasonga mbele.